Naam, swali lingine linasema ikiwa mzazi atamdai mwanawe pesa lakini mtoto anajua mzazi wake pesa hizo anazifanyia haramu, je, mtoto anatakiwa afanye nini? Na kama hatompa mzazi akitamka maneno mabaya kama ya kumkosesha radhi, je, litampata? Jawabu la, hampi wala haimpati radhi. Watu hawafahamu wengi, nafikiri radhi ni vile baba mzee kuambia kama si radhi na wewe, wanafikiria hivyo. So maana yake radhi ni kumtendea baba au mama kumtendea mambo ambayo kwamba hafai kisheria, ndio hapo unakosa radhi. Akatamka asitamke, hata mwenyewe akisema mimi nakusamehe, iko bado hujatubia kwa Mungu wako, unaweza kukosa radhi. Umefahamiana eh? Kwa hivyo radhi si mtoto mzee kutamka, na wazee wengi nafikiria hivyo wenyewe kwamba labda akitamka ndio kushakuwa radhi shampata mtu. Hapana. Kwa hivyo radhi ni matendo yako yatakufanya upate radhi za babako na mamako, au yatakufanya ukose. Na vipi unakaa nao wazee wako? Na hili haliruhusiwi kumfanyia mtu yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii makhluq kiumbe yoyote huku na muasi muumba, na huruhusiwi kumshaji mtu kumencourage katika maasi. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika mambo ya uchaji, katika mambo ya mema, msaidiane katika mambo ya uadui na mambo ya madhambi. Kwa hivyo hata akiwa babako katika mambo ya madhambi msaidie, kwa babako akiwa mamako mambo ya madhambi msaidie. Kwa hivyo ni hivyo, wallahu tabaraka wa taala alamu wa ahkam.